Serikali ya Rais William Ruto inapoendelea kukosolewa kwa madai ya kuwakandamiza wanaopinga sera zake, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amejitokeza na madai ya kurejea kwa makundi ya kigaidi yaliyokuwa yanawahangaisha wakosoaji wa serikali hasa kutoka eneo la Mlima Kenya katika utawala wa hapo awali.
In the late 80s, early 90s, during the reign of President Daniel Arap Moi, the government then destroyed the economy and became very intolerant and dictatorial. And when the people of this region started saying no, a criminal gang was formed to come and punish the people because they were saying no to bad governance.
Akizungumza katika kanisa Katoliki la Guardian Angel eneo la Tetu, kaunti ya Nyeri, wakati wa ibada ya Jumapili, Gachagua amedokeza kuwa makundi hayo yalibuniwa kuhangaisha waliokuwa wanapinga sera za serikali ya rais wa pili wa taifa hili.
That gang, Father, descended on the people of this region with brutal efficiency.
Gachagua sasa akiwataka wandani wake kutafuta mawakili mashuhuri watakaokusanya ushahidi wa kutosha kabla ya kuwasilisha kesi dhidi ya serikali katika mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kwa kufadhili makundi ya kigaidi ili kuhangaisha Wakenya na kutekeleza uhalifu dhidi ya binadamu.
Honorable Kaguchia, you must get a team of lawyers and document the atrocities that were committed by that criminal gang against the people in the 90s, because those were crimes against humanity, and start engaging the International Criminal Court. The activities of that criminal gang sponsored by government is not allowed to take place.
Amekemea asasi za usalama kwa kuendelea kupinga uwepo wa makundi hayo badala ya kuwalinda Wakenya. Wakati huo huo, Gachagua amekemea viongozi wanaoendeleza siasa za uongo, akirejelea visa vya utekaji nyara ambapo baadhi ya viongozi walidai kuwa waliokuwa wamedaiwa kutekwa nyara walijiteka nyara wenyewe.
We would like to ask our leaders waheshimu Wakenya, kwa sababu Father Patrick, saa ile viongozi wanasimama kusema ati vijana wetu ndio wanajiteka nyara. Sasa mili imepatikana tatu. Sasa wewe ulisema vijana wanajiteka nyara, unataka kutuambia ya kwamba hao vijana wamejiteka nyara, wamejiua na wamejitupa kwa mtaro?
James Mwangi, Undugu TV.